Mkurugenzi wa Baraza la Manispaa ya Zanzibar, Rashid Ali Juma, amevunja ukimya na kusema kuwa wafanyabiashara wote wa makontena wa Darajani wawe wameshatoa bidhaa zao kwa ajili ya kuanza kuvunja makontena hayo. Rashid amesema hatua hiyo imekuja baada ya kuona kuwa biashara zinazoendeshwa katika eneo hilo la Darajani zinaendeshwa kimakosa kwa mujibu wa ramani husika ya eneo hilo. Kauli hiyo ameitoa wakati akitoa taarifa hiyo kwa vyombo vya habari mjini Unguja baada ya kuwepo kwa kutofahamiana kuhusu wafanyabiashara hao wa Darajani na Baraza la Manispaa la Zanzibar.
Sheria yetu inataka mjini usifuge, usifunge, usitembeze ng'ombe. Na kuna maeneo tumesema. Lakini tunapomkamata sio pale pale, au tunapompa notisi zake ndani ya siku ngapi umemkomboa, kunafuata taratibu nyingine. Kwa mfano mali zao tukienda tukavunja sehemu pengine tumevunja, tukaikuta mali. Sababu mimi nataka kuthibitisha sasa hivi takriban mali nyingi sana zishatolewa. Wametishana, tuwe na umoja ndo kawaida, wanazuia, wakisha wataachia, watatuachia, lakini hili halina kuachia hili. Sawa? Kwa hivyo wanohisi kwamba mimi nitaumia na huu mtaji wangu mdogo, anopenya usiku anatoa, yapo karibu na sisi yale makontena.
Hata hivyo, wamesema kuwa katika mpango huo wa kuboresha mji wa Zanzibar pia wamepanga kukihamisha kituo kikubwa cha mabasi cha Darajani kuhamia katika eneo la Saateni na kituo hicho cha Darajani kubakia kituo cha kupita tu. Akizungumzia kuhusu swala la leseni za wafanyabiashara hao, Rashid amesema wafanyabiashara hao wengi wao wamemaliza muda wa leseni zao, kwa hiyo hawana budi kuhamisha biashara zao ili waweze kuboresha eneo hilo kama kivutio cha utalii Zanzibar.
Kwa hivyo leseni kwa mwaka huu, leseni kwanza nataka kufahamisha kwamba tunatoa kuanzia Januari at the end of 31st December. Kisheria, hiyo sheria namba 3 ya mwaka 1983, kifungu cha ngapi kama sikosei cha 56, kinaeleza wazi kwamba sheria ya leseni itatolewa kwa mwaka, itaisha 31 Disemba by date, itaishia 31 Disemba. Kwa hivyo uhalali wa sheria, leseni zinaishia 31 Disemba.
Hivi karibuni ofisi ya Baraza la Manispaa la Zanzibar liliwataka wafanyabiashara hao waliopo eneo la Darajani kuhamia katika eneo lililotengwa na serikali lililopo Saateni ili kuweza kuimarisha miundombinu ya jiji la Zanzibar. Katika habari za mataifa mbalimbali, serikali mpya ya kijeshi nchini Misri imesema inalivunja bunge na kusitisha matumizi ya katiba iliyopo hivi sasa. Katika taarifa iliyotangazwa na kituo cha television ya taifa ya nchi hiyo, Baraza Kuu la Kijeshi limesema litakuwa madarakani kwa kipindi cha miezi 6 hadi pale uchaguzi utakapofanyika. Bunge la hivi sasa nchini Misri linatawaliwa na wafuasi wa Rais Hosni Mubarak ambaye aliondolewa madarakani kufuatia maandamano makubwa ya wananchi yaliyodumu kwa siku 18 mfululizo. Mapema mapambano ya hapa na pale yaliendelea katika viwanja vya Tahrir jijini Cairo kufuatia waandamanaji kuzuia jitihada za jeshi kuwaondoa katika eneo hilo. Mkuu wa jeshi la polisi ametaka mahema yaondolewe katika eneo hilo lililokuwa kitovu cha mapinduzi yaliyosababisha kuangushwa kwa Rais Hosni Mubarak. Na wanawake nchini Italia wamefanya maandamano nchi nzima ya kumpinga waziri mkuu wa nchi hiyo Silvio Berlusconi, wakidai kudhalilishwa na kiongozi huyo. Maelfu ya watu wameandamana katika zaidi ya miji na majiji 60 kote nchini Italia. Baadhi ya wanawake walibeba mabango yaliyosomeka Italia sio danguro na kusema kuwa Bwana Berlusconi alikuwa amewadhalilisha wanawake kutokana na kashfa za ngono na za hivi karibuni. Waziri mkuu huyo amekanusha kuhudhuria tafrija za ngono na kuwa na mahusiano na changudoa na kudai kuwa shutuma hizo zinatokana na sababu za kisiasa. Na mtazamaji wa TBC1, na huo ndio mwisho wa habari za kitaifa na mataifa mbalimbali kwa sasa. Na hii ni Jambo Tanzania.